Kikubwa ambacho kimetufanya Global TV Online tuingie mtaani leo ni kuhusiana na mahakama ya wananchi, ambayo tutaongelea yale maneno ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia cheo cha afisa habari wa klabu ya Yanga. Kumekuwa maneno mengi yanaendelea katika klabu hiyo kuhusiana na cheo hicho, huku wakimlinganisha na msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Sasa tuingie mtaani tuongee na Watanzania ambao wapo, wao wanalichukuliaje ili kuhusiana na cheo cha msemaji wa klabu ya Yanga. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ismail Shaban.
Unafuatilia soka la Tanzania vizuri?
Sio sana.
Lakini umesikia kuhusiana na watu wanamsema msemaji wa klabu ya Yanga kuhusiana na hamasishi, yani michezo ambao wanachezaga Yanga na kusababisha mashabiki hawajai uwanjani. Umelisikia hilo?
Swali ulilouliza naweza kusema kwamba limefika mahala pake, maana mimi mwenyewe hapa shabiki wa Yanga. Kuhusiana na masuala ya mashabiki kutokwenda uwanjani kwa sababu ya kuhamasisha ni jambo la kipumbavu sana. Maana wewe kama shabiki mwenye moyo na upendo na klabu yako, sio kama usubiri kuhamasishwa ndio uende uwanjani. Ni upendo wako mwenyewe na klabu yako na mapenzi kwa klabu ndio kufanya ndio uwanjani, sio lazima uhamasishwe. Ndio hilo wanaozungumzia kwamba eti kwa sababu hawakwenda uwanjani kwa sababu hawakuhamasisha ni upumbavu tu na ujinga, hawana mapenzi na klabu.
Kwa hiyo bado mnamhitaji msemaji wenu Dismas Ten?
Unajua Teni bwana, Teni ni mtu genius. Teni ni mtu ambaye anajua kile anachokifanya kwenye klabu. Teni anafuata majukumu yake, hawezi kuacha majukumu yake afanye mengine. Yeye yuko pale kwa ajili ya kutuhabarisha klabu inaendelea hivi, kuna moja mbili tatu. Yeye hayupo pale kwa ajili ya kutuhamasisha twende uwanjani. Hapana, sio kazi yake kutuhamasisha sisi. Wao wanaohamasisha mashabiki waende uwanjani hawana imani na klabu yao, ndio maana wanahamasisha watu, wanawaforce waende uwanjani.
Asante.
Dada.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokuambia, nitaongea na watu ambao wako eneo hili hapa kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na cheo cha msemaji wa klabu ya Yanga. Habari kaka?
Bro, dada salama.
Unaitwa nani?
Ana Vincent.
Unafuatilia soka la nchini Tanzania vizuri?
Sasa karibuni sana.
Unazifahamu timu zetu hizi za Simba na Yanga?
Mimi sio mshabiki ila mimi naonaga tu, sio mimi sio mshabiki yani.
Lakini umewahi kusikia katika mitandao ya kijamii kuhusiana na msemaji wa klabu ya Yanga watu wanavyosema kwamba hahamasishi mashabiki kwenda uwanjani? Umewahi kulisikia hilo?
Mimi sio mfuatiliaji sana yani.
Asante.
Okay.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia hapo awali, jukumu letu ni kuongea na Watanzania ambao wanafuatilia soka la hapa nchini. Kikubwa ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na maneno ambayo yanamhusisha msemaji wa klabu ya Yanga. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakitoa maneno kuhusiana na msemaji huyo kwamba hahamasishi mashabiki kwenda uwanjani. Na hapa nimekutana na kaka, yeye mwenyewe atatoa maoni yake. Kaka, habari?
Habari nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Juma.
Unalizungumziaje swala la mashabiki ambao wanalalamika kwamba msemaji wao hayupo kama msemaji wa upande wa pili, nazungumzia wa Simba?
Kwanza bila kupoteza muda, mimi mwenyewe ni shabiki wa Yanga damu. Kweli anavyohamasisha Dismas Ten na mwenzetu upande wa pili ni tofauti kabisa. Mwenzetu upande wa pili ana amshamsha nyingi sana ambazo zinahamasisha hata wapenzi waende wahamasike kwenda kuangalia mpira. Tofauti na huyu Dismas Ten ambaye ni msemaji wetu. Amepoa zaidi. Kwa hiyo namshauri na yeye kuiga kwa mwenzake sio vibaya. Unajua kuiga vitu vizuri kwa mwenzako sio vibaya, eh? Kwa hiyo unaweza kaiga vitu kwa mwenzako ambavyo ni vizuri, vitu ambavyo unaweza kuleta manufaa katika klabu au timu. Kwa kweli mimi mwenyewe sipendi anavyovifanya. Kwa hiyo abadilike, kwa sababu mpira unabadilika. Na kama unabadilika na yeye si akae nyuma. Lazima ajiongeze. Aweke amsha amsha. Asipoweka amsha amsha sisi washabiki tutalala. Na tukilala basi hakuna shabiki ataenda uwanjani, na tusipoenda uwanjani klabu haipati mapato.
Unaamini kwamba akisema msemaji mashabiki mjae uwanjani, uwanja utajaa?
Ndio, kwa sababu unajua unavyohamasisha ni sawa na wewe unavyoingia sehemu kumhamasisha mtu, anahamasika. Akihamasika kesho anakuwa na ile hamu ya kusema alisema vile, ngoja mimi nikahakikishe kweli alivyosema ni kweli. Kwa hiyo na mimi nitahamasika kutokana na jinsi alivyonishawishi. Unajua ushawishi ndio unaofanya mtu kuamua kitu. Kwa hiyo ajitahidi kushawishi, ajitahidi kuhamasisha ili kidogo watu waamke kama upande wa pili.
Asante.
Asante dadangu.
Mtazamaji, tutaongea na watu wengine. Global TV Online, kama nilivyokuambia, tutaongea na wadau wa soka ambao wako eneo hili hapa. Wao wanazungumziaje swala la msemaji wa klabu ya Yanga Dismas Tena? Hapa nimekutana na kaka. Kaka, habari?
Poa, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Devi.
Kama mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii umesikia kuhusiana na swala la msemaji wa klabu ya Yanga. Mashabiki wengi wana complain lakini wengine wanamdefend. Wewe kama umeshawahi kulisikia, unalizungumziaje kwanza swala hilo la msemaji wa klabu ya Yanga kuhusiana na kuhamasisha timu yake?
Kiukweli nimefuatilia na nimeona sana kwenye mitandao ya kijamii hilo swala likiwa linazungumzwa, na imechukua sura mpya baada ya mechi ya Yanga waliocheza na Township Rollers pale uwanja wa Taifa, na katika mitandao ya kijamii watu wameandika sana kuhusiana na Dismas Ten kwamba sio mhamasishaji mashabiki waende kuingia uwanjani. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikawa na maoni tofauti kidogo na watu ambavyo wanachukulia. Unajua Dismas Ten muonekano wake sio mtu wa kuongea sana, lakini ni mtu wa vitendo, na mara nyingi tumeona akiwa anashughulika zaidi pale katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanaongea sana kwamba hahamasishi mashabiki waende uwanjani, hilo ni swala lingine, lakini amefanya kazi kubwa. Watu hawazungumzi mazuri ambayo amefanya Dismas Ten, lakini wanazungumza mabaya ambayo labda ya kuhamasisha mashabiki waende uwanjani. Kitu cha kwanza, Dismas Ten alipofika pale klabu Young Africans ilikuwa haina pia page za Instagram, lakini pia ilikuwa haina Twitter, account ya Twitter ambayo sasa hivi tunaona Instagram inatembea inakaribia 300,000, lakini Twitter ina watu kama 200,000 sasa hivi pamoja na Facebook page. Lakini wamesahau kwamba ameanzisha mfumo mpya ambao sasa hivi uwasilishaji wa habari umekuwa tofauti na vilabu vingine. Ameanzisha Yanga TV ambayo tunaona inaruka pale Azam TV, lakini pia kuna magazeti ambayo yapo yameanzishwa, kuna website ambazo amezianzisha yeye mwenyewe Dismas Ten. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo amevifanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu ya Yanga. Swala la kuhamasisha mashabiki kwenda uwanjani hilo ni swala lingine tofauti na Manara. Manara ni mtu ambaye anapenda kuongea na pia ni mtu wa propaganda. Anajua namna ya kuongea kwamba Barcelona inaweza ikamfunga, Simba inaweza ikaifunga Barcelona, Simba inaweza ikaifunga PSG, ikaifunga Manchester United na akaaminisha mashabiki. Lakini pia matokeo mazuri yanamfanya Manara mashabiki waende uwanjani, kwa sababu pia uwekezaji wa Mohamed Dewji tunaona unahamasisha wachezaji, wanacheza mpira mzuri, wachezaji wanasajiliwa, wachezaji wenye uwezo, mpira unapigwa mzuri, ndio maana mashabiki wanaenda uwanjani. Kwa upande wa Young Africans, kitu ambacho pengine Dismas Ten watu wanamlaumu ni kwamba mashabiki hata wasipohamasishwa, wanaweza wakaenda uwanjani kutokana na mpira mzuri ambao wachezaji wanaocheza pamoja na usajili uliofanyika pamoja na uwekezaji. Yanga wamepitia kipindi kigumu, hakuna pesa. Manji tangu aondoke Young Africans haina pesa. Wachezaji hawasajiliwi wachezaji wenye uwezo kutoka katika vilabu vikubwa huko nje. Wachezaji wanasajiliwa kwa pesa ndogo za wananchi. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba mashabiki hawana imani na timu yao. Watendaji uwanjani kuangalia kabumbu ambalo halivutii. Mwisho wa siku sio kwamba Dismas Ten eti atoke uwanjani, atoke mtaani apige kelele, jamani ingieni uwanjani tunaona mpira mzuri, lakini kumbe mashabiki wanajua kwamba hakuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku Dismas anafanya kazi yake kama afisa habari, lakini Manara kinachombeba ni kwa sababu pia uwekezaji wa Mohamed Dewji. Amesajili wachezaji hadi wa Brazil sasa hivi. Lakini pia kama unakumbuka Manara kuna wakati alishaweza kuongea kauli mbaya hata kwa mashabiki wake akisema Simba sio baba yangu wala mama yangu, kipindi Simba ilipopoteza mechi. Lakini mwisho wa siku kwa kufungwa 5, kama unakumbuka 5-5 kule ugenini, Mohamed Dewji akatoka yeye kama mwekezaji akaenda kuongea kwenye chombo kikubwa cha habari kwamba jamani mashabiki naomba mjitokeze uwanjani. Manara hajapiga promo yoyote katika ule mchezo na ilikuwa ni Simba na Al Ahly. Mwisho wa siku mashabiki wakajaa sana kwenye uwanja wa Taifa, japo Manara hajaenda kuhamasisha. Kwa hiyo tazama, Manara hajahamasisha, mashabiki wakajaa. Kwa nini? Mashabiki wana imani na timu yao. Uwekezaji umefanyika mkubwa, pesa zipo, wachezaji hawalali njaa, wachezaji bora wamenunuliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku Dismas anafanya kazi yake, watu wasimlaumu Dismas Ten. Watu walaumu kwamba uongozi before ukuwepo uongozi mzuri. Yanga kwa sasa ndo ameanza kurudi kwenye njia. Mashabiki wataanza kujitokeza kutokana na namna ambavyo wachezaji wataonyesha viwango vyao. Dismas hana tatizo lolote.
Asante. Kikubwa ambacho kinasemwa ni uwekezaji katika klabu ya Simba na kwa upande wa klabu ya Yanga. Wanazungumzia kwamba upande wa klabu ya Yanga bado wa mashabiki hawana imani na timu yao. Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokuambia, mahakama ya wananchi leo imeingia mtaani kuongea na mashabiki wa soka kuhusiana na ishu ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii, msemaji wa klabu ya Yanga kutohamasisha mashabiki wa Yanga kujaa uwanjani. Kaka, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Malki.
Ni shabiki wa Simba. Unafuatilia vizuri hawa wasemaji wetu wa klabu hizi mbili, nazungumzia Simba na Yanga.
Nawafuatiliaga ila sio sana.
Kuna maneno ambayo yanasemekana katika mitandao ya kijamii, msemaji wa Yanga amekuwa hahamasishi mashabiki kujaa uwanjani. Ndio maana timu ya Yanga ikicheza mashabiki wanakuwa wachache, lakini timu ya Simba ikicheza mashabiki wanakuwa wengi. Imepelekea mpaka mashabiki wa Yanga kutaka msemaji wao aondolewe katika kitengo hicho. Wewe unazungumziaje?
Tatizo sio kusema hamasishi mashabiki kuja uwanjani, sema timu yao tu hawaiamini. Yaani hawaamini inavyoingia uwanjani kama itapata matokeo, ndio maana mashabiki washindwa kujitokeza. Ila Simba mashabiki wanajitokeza kuamini, iwe isiwe matokeo lazima yapatikane, ndio maana washabiki wanajitokeza kwa wingi. Ila Yanga waamini pamoja na kikosi chao kuwa kipya, ila bado hawajakubali kuwa wataweza.
Wafanye nini sasa ili waaminishwe kwamba hiki kikosi kipo yani full mziki, kama tuseme anavyosema Haji Manara anawasifia wachezaji wake, wafanye nini wao?
Hiyo inakuwa kazi kubwa hadi kuwaaminisha mashabiki kuwa timu ipo sawa. Inatakiwa wachezaji wapambane kweli, waanze kupata matokeo. Wakipata matokeo lazima mashabiki watajaa uwanjani, kutokana na mashabiki wa kibongo matokeo mbele kwanza. Akija mechi ya kwanza hamjashinda, ya pili anashindwa kuja. Atashindwa kuja na ogopa, nikienda ndo yale yale aibu, natoka kule hauelewi, umeenda kwa furaha unarudi kinyonge.
Haya, asante.
Haya, nashukuru sana.
Kama ambavyo nilikujuza hapo awali wakati naanza kipindi hiki cha Mahakama ya Wananchi, tukumbuke Vodacom kazi ni kwako ndo wanaodhamini mchongo huu hapa mzima wa Mahakama ya Wananchi. Tumeongea na Mahakama ya Wananchi kuhusiana na cheo cha msemaji wa klabu ya Yanga. Watu wengi walikuwa wana complain katika mitandao ya kijamii kwamba msemaji wa Yanga hahamasishi mashabiki kujaa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam endapo Yanga ikicheza hapa. Lakini tukumbuke Yanga ilifanya siku ya kilele cha mwananchi katika uwanja huo huo wa Taifa. Mashabiki wameonekana kutokujaa katika mchezo huo hapo, ndio kilichopelekea mashabiki wengi kutoa hayo mapovu. Tumeingia leo mtaani katika Mahakama ya Wananchi kuongea na wadau mbalimbali wa soka, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.